Tumeanza mafunzo ya siku 3 kwa ajili ya kuangalia haki za wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika upatikanaji wa ardhi na properties nyingine. Na lengo letu hasa ni kuweza kushirikiana na wadau wengine wenye kuangalia haki za makundi haya kama sehemu ya kutekeleza mradi wetu wa kuboresha maeneo ya makazi pamoja na maeneo ya kujifunzia kwa maana ya shule. Na katika hili tuliweza kufanya mapitio ya research mbalimbali ambazo zimefanyika na maandiko mbalimbali kuweza kubaini changamoto ambazo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanazipata katika kutafuta haki ya kumiliki ardhi na mali nyingine. Na leo tunawashirikisha wadau walioko hapa kuhusu mapitio hayo kwa maana ya study hiyo, na tuna mpango pia wa kufanya uchechemuzi ili kuweza kuboresha na kuaddress hizo changamoto ambazo zimeonekana. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwa siku 3. Siku ya leo tumeangalia matokeo ya hiyo study. Kesho tutaingia sasa katika kuangalia tufanyeje kwa maana ya uchechemuzi kwa kushirikisha wadau mbalimbali, na kama mlivyoona kuna wadau kutoka kwenye NGOs na kutoka kwenye serikali. Lakini kesho kutwa siku ya tatu tutakuwa tumeteua champions ambao watashiriki sasa katika kutekeleza uchechemuzi huo, na tutawapatia mafunzo namna gani wafanye uchechemuzi huo.
Naitwa Rogers Fungoni, nafanya na taasisi ya mawakili vijana, naitwa Sheria Poa, lakini pia natoka na baraza la mashirika sio ya kiserikali na Kongo, nikiratibu mashirika ya vijana Tanzania Bara. Tumekuwa katika warsha hii ya siku 3 ya ndugu zetu wa My Legacy kwa kwenda kuangalia swala zima la ardhi, lakini pia tukiangalia haki ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kumiliki ardhi. Swala hili ni la msingi sana na nitumie fursa hii kwanza kupongeza jitihada za wenzetu wa My Legacy, lakini pia hata hatua waliochukua ya kutushirikisha wadau wengine mbalimbali kwa maana ya mashirika mengine, lakini hata watekelezaji pia wa sheria kwa namna moja ama nyingine, ya kwamba sasa na sisi tuwe sehemu ya mchakato wa kuhakikisha kwamba tunafanya uchechemuzi ya kuhakikisha makundi haya yaliyotajwa yanapata haki yao ya msingi ya kumiliki ardhi. Tunafahamu ya kwamba ardhi ni swala muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwa sababu kwenye ardhi anapata makazi, anapata shughuli za kiuchumi, kilimo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni nyenzo muhimu katika maisha ya kawaida ya binadamu. Kwa kuwa ni nyenzo muhimu, sasa tuna kila sababu ya kuona kama vile kuwa kumiliki ardhi ni haki ni sehemu ya haki za binadamu, ni haki ya kimsingi kwa binadamu. Kwa hivyo kwa kutetea hili ni kutetea haki za binadamu. Sasa kwa kuwa ni haki, tunatamani kuona wanawake, tunatamani kuona vijana, tunatamani kuona wenzetu wanaoishi na ulemavu wanapata haki hii ya msingi ya kumiliki ardhi kwenye maeneo yao, aidha kwa kurithi, aidha kwa kununua, aidha kwa kugawiwa kwa utaratibu ambao unawekwa na serikali, lakini wawe wamepata haki yao ya msingi. Sasa kwenye hili tuna kila sababu ya kusema jambo hili ni jema, kwa kuwa sasa tunakwenda kujengewa uwezo hata sisi wadau wengine ili tukatetee hii haki ya msingi ya haya makundi kupata.
Kwa jina naitwa Mrisho Yahya Bilali, nikiwa kama mwakilishi wa kundi maalum, yaani walemavu. Mimi nachopenda serikali iweze kutufanyia vitu ambavyo vingi. Kwa mfano kama sisi walemavu tuna changamoto nyingi ambazo zimesahaulika. Mfano mmojawapo labda umiliki wa ardhi na vitu vingine, kupata haki zetu zinakuwa zinasahaulika.